Tafakari ya siku ya Jumatatu, juma la pili katika kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Sherehe ya Bikira Maria kingiwa dhambi ya asili. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la pili katika kipindi cha Majilio mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi 15 na aya ya 20. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya ya 11 hadi ya 12. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka muji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ni ukweli usiopingika hasa kwa sisi waamini wa Kanisa Katoliki kuwa Bikira Maria Anayo heshima ya pekee na kubwa sana katika kanisa letu, heshima ambayo tunaiona kwa nafasi alionayo katika historia ya wokovu wetu. Na ndiyo maana Bikira Maria tunampa heshima katika maadhimisho pekee, kwa mfano katika maadhimisho ya misa takatifu, ibada mbalimbali za pamoja na hata ibada binafsi. Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ni sherehe kubwa ambapo baada ya tafakari ya kina na majadiliano ya muda mrefu, mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854, Papa Pius wa 9 alitoa tamko rasmi katika barua yake ijulikanayo kwa Kilatini Ineffabilis Deus, akisema: kwa uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo na wa mitume Petro na Paulo wabarikiwa, na kwa uwezo wetu tunatangaza, tunabainisha, tunaeleza kuwa Bikira Maria amekingiwa na kuepushwa kabisa na dhambi ya asili mara alipotungwa mimba, kwa sababu alifadhiliwa na kupendelewa kabisa na Mungu Mwenyezi. Yeye peke yake kwa ajili ya mastahili ya Yesu mkombozi wetu. Hayo yamefunuliwa na Mungu mwenyewe. Injili ya Mtakatifu Luka inatuambia kuwa Malaika Gabrieli anamsalimu Mama Maria kwa salamu ya pekee kabisa akisema, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28. Neema basi ni kitu gani? Neema ni zawadi ya bure itokayo kwa Mungu Baba. Zawadi hii kwa mafundisho ya Mtume Paulo ndiyo ituokoayo. Kisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2. Hakuna binadamu yeyote kwa matendo yake mwenyewe anaweza kuokolewa bila neema ya Mungu. Tukiendelea kutafakari salamu ya Malaika Gabrieli, tunakutana na neno umejaa neema. Neno kujaa linaashiria kipimo kamili kabisa kisichokuwa na upungufu hata kidogo. Hivyo Mama Maria alijazwa neema ya pekee kuliko mtu yeyote yule. Mama Maria alifahamu kabisa kuwa jambo hili hajalifanya kwa nguvu zake mwenyewe, ya kwamba naye aliokolewa kwa neema ya Mungu na sio kwa nguvu zake mwenyewe. Hivyo anasema katika wimbo wake ujulikanao kama Magnificat akisema, na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 47. Bikira Maria mwenyewe amedhihirisha ukweli wa fundisho hili kwetu, ambapo kila ifikapo tarehe 11 Februari kanisa huadhimisha sikukuu ya mama yetu wa Lourdes, ambapo tunakumbuka mama yetu Maria kumtokea Mtakatifu Bernadeta na kujitambulisha jina kama ni mimi niliyekingiwa dhambi ya asili. Peleka ujumbe wangu kwa watu wote kwamba watubu na kusali na kumwamini Yesu Kristo ili waokoke. Maria alimtokea kwa mara ya kwanza Mtakatifu Bernadeta mwaka 1858 huko Lourdes, Ufaransa. Wapendwa taifa la Mungu, ni kupitia mama huyu Bikira Maria sisi sote tumekombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Mambo haya ni makuu tena ya kutisha Zaidi tukitafakari wema wa Mungu na upendo wake mkuu kwetu, kama kwa kutendewa mambo ya ajabu, kama vile asemavyo Mzaburi sura ya 98 aya ya kwanza akisema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono mtakatifu umetenda wokovu. Ndugu zangu wasikilizaji wa TaaBoraFm, ni kupitia huyu mama yetu Bikira Maria ambapo sisi kama kanisa linalosafiri la hapa duniani tumepata na tunaendelea kupata neema kupitia huyu mama ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo asingeweza kuzaliwa katika sehemu au katika hali ya dhambi. Ndipo Mungu anapomkingia huyu mama yetu Bikira Maria ili mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo azaliwe katika hali iliyo safi ili sisi tuweze kukombolewa. Ndiyo kusema kwamba Bikira Maria anayo nafasi ya pekee kabisa kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Tuendelee kumwomba Mungu Mwenyezi kupitia mama yetu Bikira Maria, na kwa namna ya pekee leo taifa letu la Tanzania linaposherekea siku ya uhuru, ikiwa ni miaka 63 sasa tangu tupate uhuru wetu. Kadhalika Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye ndiye mwombezi wa taifa letu, atuombee kwa Mungu ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani, upendo na mshikamano kwa watu wote. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Fratel Jackson Fabian Chenga kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.